Na kwingineko ni kwamba mwanariadha Kennedy Lilan wa Kenya, ambaye video zake zilisambaa katika mitandao ya kijamii akiwa mikononi mwa maafisa wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amejitokeza leo na kuelezea hali ilivyokuwa hadi akajipata mikononi mwa wanajeshi hao. Lilan, ambaye alikuwa amefika nchini humo kushiriki mbio za Congo River Marathon zilizofanyika Juni tarehe 2, anasema baadhi ya maafisa hao walimshurutisha kukiri kwamba yeye ni afisa wa kijeshi. Steve Keter ana maelezo ya kina.
Silaha yenyewe ulikimbia nayo iko wapi?
Katika video hii iliyosambaa katika mitandao ya kijamii nchini DRC na hata humu nchini, Lilan anaonekana akiwa ameketishwa chini. Anatuelezea kuwa masaibu yake yalianza mwendo wa saa 7 Ijumaa ya tarehe 31 mwezi Mei, saa chache tu baada ya kufika jijini Kinshasa.
Sasa angalau ni ile iko nje hapo tu kwa resort iko hapo tu ya hoteli. Sasa askari mmoja akakuja, mwanajeshi mmoja akakuja akaniuliza, wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi ni Mkenya. Wakaingia wawili, watatu, kupenduka hivi wamekuwa tano, 20. Wakaniambia rusha vitu yote chini. Nikarusha hiyo wallet yangu nilikuwa nayo yote, kwa sababu ilikuwa na ATM na hiyo kitambulisho, unaona walitumia kusambaza sambaza.
Anasema kwamba maafisa hao walimpeleka hadi kwenye kijihema kimoja walikomzuia kwa zaidi ya saa 8, huku wengine wakimshurutisha kukiri kuwa yeye ni afisa wa kijeshi.
Mimi nikaona bana, hii ni setup hii.
Anaeleza kuwa aliachiliwa mwendo wa saa 4 usiku na wanajeshi hao baada ya kuthibitisha kuwa kweli alikuwa mwanariadha. Muda huu wote wenzake wasijue aliko.
Ikafika saa ya kwenda kukula, nikasema ngoja niende niamshe nani, tuende tukule. Kufika kwa room yake hayuko.
Ila anasema kuwa uhuru wake ulikuwa muda mfupi, kwani saa chache baadaye alitiwa mbaroni tena.
Mimi nikasikia tu hapo hakuna mahali tutarokea, hapo imefika mwisho wetu.
Licha ya kuachiliwa saa chache kabla ya mbio kuanza, wanariadha hao walitia fora katika mbio hizo, huku Lilan akishinda kitengo cha wanaume, naye Jane akimaliza katika nafasi ya tatu upande wa kinadada.
Hata ile nilifanya hata nikakimbia hata zaidi, ni ile nimekasirika kwa hii watu nimekuja kukimbia na ananishika.
Aidha, aliitaka serikali kuwa makini na kuhakikisha wananchi wa Kenya hawapati matatizo wanaposafiri katika nchi zingine kwa shughuli mbalimbali. Steve Keter, NTV.